Biden alizaliwa Novemba 20 mwaka 1942 katika mji wa Scranton, jimbo la Pennsylvania, akiwa ni mmoja wa watoto wanne katika familia ya Kikatoliki yenye asili ya Ireland. Baadaye familia hiyo ikahamia Delaware ambako yeye alisoma katika vyuo vikuu vya Delaware na Syracuse katika fani ya sheria. Alianza kufanya kazi katika kampuni ya sheria mwaka 1968 baada ya kuhitimu masomo yake, huku akiwa ni mwanachama hai wa Democratic. Mwaka 1971 alianzisha kampuni yake ya sheria huku akiendelea kujihusisha na shughuli za kisiasa, na ilipofika mwaka 1972 chama chake kilimshawishi agombee useneta katika jimbo la Delaware. Biden alikubali wito huo na kuanza maandalizi ya kugombea nafasi hiyo, na kampeni zake zilikuwa zikiandaliwa na ndugu zake. Meneja wa kampeni hizo alikuwa dada yake Valeria Biden Owens pamoja na wazazi wake, na alimfanyia kampeni kila siku. Ilipofika siku ya uchaguzi Novemba 1972, watu wengi walijitokeza kupiga kura na Biden alifanikiwa kushinda uchaguzi huo akimshinda aliyekuwa seneta wa jimbo hilo kutoka chama cha Republican James Caleb Boggs. Kwa ushindi huo, Biden aliweka rekodi ya kuwa kijana mdogo katika historia ya bunge la Seneti la Marekani akiwa na umri wa miaka 29. Pia aliweka rekodi nyingine ya kuwa seneta wa Delaware ambaye alihudumu kwa muda mrefu zaidi ya vipindi 6 kuanzia mwaka 1973 mpaka 2009. Mwanasiasa huyu ametoa mchango mkubwa katika sera za mambo ya nje, ikiwa ni pamoja na mkakati wa kuzuia silaha Umoja wa Kisovieti, kudumisha amani na utulivu katika nchi za Balkan. Biden alianza mbio za urais wa Marekani mwaka 1987, miaka 33 iliyopita, kupitia chama chake cha Democratic. Hata hivyo, aliondolewa kwenye kura za maoni baada ya kubainika kwamba alitumia maneno yasiyokuwa yake kwenye hotuba yake. Mwaka 2007 Biden alitangaza tena kugombea urais wa Marekani licha ya uzoefu wake katika bunge la Seneti kuwa mkubwa. Biden hakufua dafu katika kampeni hizo ambazo zilitawaliwa na vigogo kama vile Hillary Clinton na Barack Obama. Biden alijiondoa mapema kwenye kinyang'anyiro hicho baada ya kupata kura chini ya 1% katika mkutano muhimu wa chama hicho. Miezi michache baada ya Obama kufanikiwa kumshinda Clinton kwenye kura za maoni na kuwa mgombea wa Democratic, alimteua Biden kuwa mgombea mwenza kwenye uchaguzi uliofanyika Novemba 2008, na wawili hao walifanikiwa kushinda uchaguzi dhidi ya John McCain na Sarah Palin wa Republican. Januari 20 mwaka 2009, Obama aliapishwa kuwa rais wa 44 wa Marekani, wakati Biden naye akiapishwa kuwa makamu wa rais wa 47. Obama na Biden walishinda muhula wa pili katika uchaguzi wa mwaka 2012 baada ya kuwashinda Mitt Romney na Paul Ryan wa Republican. Januari 12 mwaka 2017, Obama alimtunukia Biden medali ya rais ya uhuru ambayo hutolewa kwa raia mwenye heshima kubwa katika taifa hilo. Uchaguzi wa mwaka 2020 ulikuwa ni jaribio la tatu la Biden kutaka kuingia ikulu ya White House. Biden amefanikisha ndoto yake na kuweka rekodi ya kuwa rais wa Marekani aliingia madarakani akiwa na umri mkubwa wa miaka 78. Biden amemshinda Rais Donald Trump kwa kura za majimbo 284 dhidi ya 214. Wamarekani wana matarajio makubwa kutoka kwake, hasa kurudisha hali ya uchumi, kuwaunganisha Wamarekani, kupambana na virusi vya korona pamoja na kurudisha uhusiano na mataifa mengine. Maisha ya Biden yamekumbana na majonzi baada ya kufiwa na mke na watoto wake wawili kwa nyakati tofauti. Hata hivyo, anapata ujasiri wa kuwa baba bora kutoka kwa watoto wake wengine pamoja na mke wake Jill Biden. Biden alifunga ndoa na Neilia Hunter mwaka 1966. Wawili hao walifanikiwa kupata watoto watatu ambao ni Beau Biden, Hunter Biden na Naomi Christina Biden. Disemba 18 mwaka 1972, mke wake Neilia na binti yake Naomi walipoteza maisha kwenye ajali ya gari, lakini watoto wengine Beau na Hunter walipona licha ya kujeruhiwa vibaya. Mwaka 1977 Biden alifunga ndoa yake ya pili na Jill ambaye ndiyo mke wake mpaka sasa. Wawili hao wamejaliwa kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Ashley Biden. Hata hivyo, mwaka 2015 Biden alimpoteza mtoto wake wa kwanza Beau ambaye alikuwa na uvimbe kwenye ubongo. Hilo lilikuwa ni pigo jingine kwa mwanasiasa huyo ambaye amekuwa akipambana katika maisha yake. Huyo ndio Joe Biden aliapishwa Januari 20 mwaka 2021 kuwa rais wa 46 wa Marekani na sasa anakula mbivu za utawala. Mtayarishaji na msomaji wa makala hii,
Ni mimi Nuhu Godfrey.
endelea kusikiliza vipindi vinavyoendelea.